Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Kurumba Lebabas, mwandishi msomi, na hizi ni habari za mahakamani leo ikiwa ni Julai 28 mwaka 2022. Ofisi ya mwendesha mashtaka serikali imeeleza kwamba haina nia ya kuendelea kuwashtaki washtakiwa watatu kati ya washtakiwa 27 wakazi wa Ngorongoro wanaotuhumiwa kwa kesi ya jinai namba 11 mkwaju mwaka 2022, ikiwa ni kesi ya jinai ya mauaji katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Baada ya kesi hiyo leo hii kufika kwa ajili ya kutaja mahakamani hapa, mawakili upande wa jamhuri walieleza kwamba ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka haina nia ya kuendelea na mashtaka kwa washtakiwa watatu, ambaye ni mshtakiwa watatu anayefahamika kwa jina la Simile Parango mwenye umri wa miaka 22, Lekelenga Oyee mwenye umri wa miaka 23 na Fredy Victor, na kuiomba mahakama iwaondolee mashtaka hayo. Baada ya ombi hilo, mawakili upande wa jamhuri wakaiomba mahakama pia itaje siku nyingine ya kurudi kwa shauri hilo mahakamani, huku wakieleza kwamba ushahidi bado haujakamilika. Mawakili upande wa utetezi wakasimama na kuiomba mahakama iwaelekeze mawakili upande wa jamhuri kukamilisha upelelezi kwa wakati, huku wakieleza kwamba wateja wao wanawasimamia wengi wana changamoto tofauti tofauti ambazo wakitaka kuzielezea haziwezi kumaliza shauri hilo mahakamani hapo. Hivyo wakaomba upelelezi ufanyike haraka ili aliyehusika na tukio hilo la mauaji ahukumiwe na wengine waendelee na majukumu yao. Baada ya kusikiliza ombi hilo, mawakili upande wa jamhuri wakasema kwamba wamesikia hoja hizo na watazifanyia kazi. Mahakama ikaridhia ombi la kuahirisha kesi hiyo hadi siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Sasa Global TV tumezungumza na wakili Peter Madeleka, miongoni mwa mawakili wanaowasimamia washtakiwa hawa ambao wapo gerezani kutokana na kesi wanaoshtakiwa nayo kutokuwa na dhamana.
Leo tumekuja kwenye mahakama ya hakimu mkazi Arusha kwa ajili ya mwendelezo wa shauri PI namba 11 la mwaka 2022 linalowahusu wakazi 27 kutoka tarafa ya Loliondo kwenye wilaya ya Ngorongoro ambao wanashtakiwa hapa mahakamani kwa mashtaka mawili. Moja ni shtaka la kula njama ya kufanya mauaji na shtaka la pili ni shtaka la mauaji. Kwa hiyo leo shauri lilikuwa linakuja kwa ajili ya kupata mahakama iweze kutoa uamuzi mdogo kutokana na hoja ambazo tulizitoa mara ya mwisho tulipokuja mahakamani, na hoja hizo zilikuwa ni kuhusu muunganiko wa hayo mashtaka mawili kwenye hati moja ya mashtaka, kwa sababu ilikuwa ni maoni yetu kwamba mashtaka yale mawili hayapaswi kuwepo katika hati moja ya mashtaka. Shtaka la kula njama na shtaka la mauaji ni mashtaka ambayo yanajitegemea kwa sababu mahakama zinazosikiliza mashtaka hayo ni mahakama mbili tofauti. Sasa leo tulikuwa tumekuja kwa ajili ya uamuzi mdogo, lakini bahati mbaya hakimu ambaye anasikiliza shauri hili, Mheshimiwa Harriet Mhenga amepata dharura na hakuwepo mahakamani. Kwa hiyo shauri lilipelekwa mbele ya Mheshimiwa Fadhili Mbelwa ambaye ni hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Na tulipokuwa mahakamani, upande wa jamhuri walikuja na hoja kwamba wanaomba shauri liahirishwe kwa sababu hakimu hayupo anayesikiliza shauri hilo. Lakini licha ya hoja hiyo, yalijitokeza masuala mengine kadhaa ambapo mawakili wa upande wa utetezi waliweza kuyaeleza mahakamani, ikiwepo swala la hali za watuhumiwa, walikuwepo wengine ambao ni wagonjwa. Na katika yale yaliyojiri ni pamoja na kwamba jamhuri leo imeweza kufuta mashtaka yote mawili kwa watuhumiwa watatu. Kwa hiyo katika ile orodha ya watuhumiwa 27, watuhumiwa watatu leo wameachiwa huru baada ya jamhuri kutokuwa tena na nia ya kuendelea na mashtaka hayo dhidi yao. Kwa hiyo shauri limeahirishwa mpaka tarehe 5 mwezi wa 8, ambapo kama itampendeza Mwenyezi Mungu hakimu akawepo na kila kitu kikawa sawa, basi watarajia kupata uamuzi mdogo kwa zile hoja ambazo tulizitoa mahakamani kwa siku zilizopita. Kwa hiyo hayo kwa kifupi ndio yaliyojiri mahakamani leo.
Watatu kwa nini waliachiwa ile hali mashitaka yao yanafanana na hawa ambao bado wanaendelea kushtakiwa?
Mwenye mamlaka ya kuleta mashtaka ya jinai mahakamani ni mkurugenzi wa mashtaka, na kisheria chini ya kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ana uwezo wa kuyafuta mashtaka kwa mtuhumiwa yoyote wakati wowote ule, isipokuwa tu kabla ya hukumu ya kesi husika haijatolewa. Kwa hiyo sababu anazijua mwenyewe, kwa sababu sheria haijamtaka kueleza sababu. Yeye anachotakiwa tu kufanya ni kuja kutoa nia yake mahakamani kwamba hana nia tena ya kuendelea na mashtaka dhidi ya hao watu ambao alikuwa anawashtaki hapo awali. Kwa hiyo hichi ndicho kilichofanyika leo, kwamba ametumia mamlaka yake ya kisheria Kuweza kufuta hayo mashtaka. Alikosea kuwashtaki mwanzoni ama hakukosea, hilo ni swala jingine ambalo pengine hapa sio mahala pake.
Washtakiwa wote hawa ni wakazi wa Loliondo wilayani Ngorongoro mkoani Arusha, na mnamo Juni 10 mwaka 2022 walisomewa mashtaka yao kwa mara ya kwanza, huku wakishtakiwa kwa kosa la kufanya mauaji kwa askari polisi anayefahamika kwa jina la Gerus Mwita mwenye umri wa miaka 36. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.